Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Al-hudur al-karim wal jam'u al-mubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yattasilu al-kalam haula tafsiri Suratu At-Takathur. Ikiwa tuendelea ahbabi fillah na tafsir ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Suratu Takathur, na jana tulikomea katika qaulul haq jalla fi ula hatta zurtumul maqabir. Tukasema kuwa mwanadamu anazuru kaburi kwa hali tatu: kwa hali ya kuzuru kwenda kupata ibra na mauidha na mazingatio kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki na wamezikwa. Hii ni sampuli moja ya mwanadamu kuzuru kaburi, hata zurtumul maqabir. Ziara ya pili ya mwanadamu kuzuru kaburi ni wakati anapokwenda kumzika mwenzake Muislamu, anazuru kaburi kwa lengo la kuzika. Na hali ya tatu, hata zurtumul maqabir, ni yeye huyu Muislamu sasa, wakati ambapo ataondoka duniani, atabebwa yeye kwenda kuzikwa. Kwa hivyo atakwenda yeye kuzuru kaburi, walakini mara hii atabakia katika kaburi. Wa huwa almuradu alaya, na hili ndio lengo katika aya hii, hatta zurtumul maqabir. Kipande ambacho jana tukimaliza ni wanazuoni wa tafsiri watueleza kuwa katika maajabu ambayo yamekuja katika vitabu vya tafsiri ni kuwa alqabru imma rawdatun min riyadil janna au imma hufratun min hufarin niran. Kaburi imma ni bustani katika mabustani ya pepo, wa nasalullaha an yaj'alana min haula, atujalie miongoni mwa wale ambao makaburi yetu yatakuwa mabustani katika mabustani ya pepo, na awajalie waumini na Waislamu wote walioko makaburini makaburi yao yawe ni riyadun min riyadil janna, amin. Au imma kaburi ni hufratun min hufari nirani, imma ni katika mashimo miongoni mwa mashimo ya Jahannam, wal iyadhu billah. Allahumma qina adhabaka yawma tab'ath ibadak, Allahumma inna na'udhu bika min adhabil qabr. Tuomba Allah tuweke mbali na adhabu ya kaburi. Kwa hivyo kwa muktadha huu maulama wa tafsiri wakasema min alajaib, katika maajabu ni kuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amembashiria adhabu ndani ya kaburi lake, akajalia kaburi lake ni shimo miongoni mwa mashimo ya Jahannam, al-kuffar wal-fujjar wal-iyadhu billah, makafiri makaburi yao yatakuwa makaburi mashimo miongoni mwa mashimo ya Jahannam kwa kule kutoamini kwao. Sasa watakavyokuwa wanaadhibiwa ndani ya kaburi, watakuwa wanapata dhiki ndani ya kaburi, wanaonyeshwa yale madhila na kupigwa na kuadhibiwa ndani ya makaburi yao. Alkafir sayaqul, yule kafiri ndani ya kaburi lake atasema, Rabbi la tuqim saa. Anaomba ndani ya kaburi lake anasema, Rabbi la tuqim saa, ya Allah usisimamishe kiyama. Rabbi la, kafiri anasema Rabbi aqim saa, Rabbi aqim saa, kwa vile anapoadhibiwa anaomba ya Allah kiyama kije, Simamisha kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona ile dhiki ambayo yuko nayo ndani ya kaburi, kule anakokwenda akapata sahali kwa ile dhiki ambayo yuko nayo, anataka imuondokee kaburini. Rabbi aqimi saa, hajui kuwa kafiri anakokwenda jahannam ndiyo kuna adhabu kali zaidi kuliko ile adhabu ambayo anaipata ndani ya kaburi. Kwa hivyo yeye anaona ya Allah, leta kiyama tuondoke na ile shida ya kaburini. Hajui kuwa jahannam hali ni ngumu zaidi, waliyadhu billah. Ama almu'min, ama mu'min ndani ya kaburi lake, rawdatun min riyadil janna min an-na'im wa maladhat. Katika kaburi lake anaonyeshwa neema mbalimbali, malaika wanakuja wanamfariji ndani ya kaburi lake mu'min. Zile neema zitamchukua mu'min na raha ndani ya kaburi lake, kaburi la kunjuliwa madda albasar, anaona upeo wa mbali. Mu'min atasema rabbi la tuqim saa, rabbi la tuqim saa, ya Allah usisimamishe kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile neema anazozipata anaona hapa ndo nimefika. Almu'min, neema za kaburini anazozipata, anavyochukuliwa ndani ya kaburi, anavyobembelezwa, anavyotiwa moyo, anavyoonyeshwa mazuri, anasema rabbi la tuqim saa, ya Allah usisimamishe kiyama. Hajui mu'min kuwa anakokwenda janna mambo ni mazuri na neema ni nyingi na zaidi kuliko pale kaburini. Hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea mbele katika aya ifuatayo, kalla sawfa ta'lamun. Kalla ahbabi fillah ni kalimatu zajri, ni neno la waide, ni neno la kukemea, ni neno la makemeo. Alhaakumut takathur, naam, walikuwa wameshughulishwa na kukusanya, wameshughulishwa na watoto. Kalla saufa taalamun, hakika wataona, hakika wataonyeshwa kule kushughulishwa kwao na kukusanya, hakika watakwenda kuona. Kalla saufa taalamun. Maana ya aya hii ahbabi fillah, maulama kwanza wakazungumzia neno kalla, wakasema ni neno la kukemea. Alafu kalla min khasaisi suwar makia, neno kalla linakuja katika sura za Maka. Sura za Maka ndio ambazo zina neno kalla. Sura za Madina hazina neno kalla. Kwa hivyo ukitaka kujua kwa haraka haraka sura ya Maka ni kila sura ambayo ndani yake kuna neno kalla, hiyo ni sura ya Maka. Na hili neno kalla katika Qur'an limekuja mara 33 katika sura 15. Kalla limekuja mara 33 katika sura 15 katika Qur'an. Sura ya kwanza ni suratu Maryam, kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahum min al'adhabi madda. Kalla, kwa hivyo inaanza katika suratu Maryam. Kalla sawfa ta'lamun, kalla sawfa ta'lamuna inda nuzuli malakul mauti liqabdi arwah. Watajua hawa makafiri, watajua wale waovu pale wakati ambapo malakul maut amewajia kutoa roho zao, hapo watajua. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun.
Kisha watajua yauma alqiyama. Walikuwa wakiambiwa kuhusu wampokeshe Mwenyezi Mungu, wakiambiwa kuhusu wawe wema kama ni waovu. Watu wanapewa dawa, lakini watu wanashughulishwa na mali na wanashughulishwa na dunia. Kalla sawfa ta'lamun, wakati malakul maut anakuja kutoa roho zao, hapo ndo atazinduka, hapo ndo atajua. Kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun yawm al-qiyama. Au kauli ya pili, kalla sawfa ta'lamun, watajua fil qabri, kaburini watajua kuwa wao maisha yao wameyapoteza na hawakusikia walichokuwa wakiambiwa. Waliambiwa kuna moto, waliambiwa kuna adhabu ya kaburi. Kalla sawfa ta'lamun, ndani ya kaburi ndio watazinduka sasa, watajua. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kisha watajua yaumul ba'th, wakati wanatolewa katika makaburi yao, hali ya kiyama vile ilivyo. Ndio thumma kalla sawfa ta'lamun, watajua siku ya kiyama. Kalla, kauli ya tatu, kalla sawfa ta'lamun yaumul ba'th, siku ya kufufuliwa watajua wale makufar na wale mujrimin. Thumma kalla sawfa ta'lamun fi nar, kisha wakishaingia motoni watajua. Naam, Sheikh Abdul. Naam, inakuja mbele. Naam. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Mufassir anasema ilma al-yaqin, mata ya'lamuna ilma al-yaqin, ni wakati gani ambao watajua hakika ya kujua. Ilma al-yaqin baina yaday rabbihim, wakati sasa watakuwa mbele ya Mola wao. Wa alfujar walmujrimin, watakaposimamishwa mbele ya Allah, watakapokuwa wanahesabiwa. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, hapo ndio watajua hakika ya kujua. Na Muislamu fi dunya, sisi waumini tuna yakini na tunaamini yote yale ambayo tumeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini na tuna elimu ya yaqini kuwa kuna kufa. Tunaamini ilma al-yaqin kuwa kuna adhabu al-qabr. Tunajua ilma al-yaqin ahwal za yaum al-qiyama, tukawa wema tukafanya mema waumini. Wa bil akhirati hum yuqinun, waumini. Ama al-kuffar hapa duniani hawakuyakinisha, hawakuamini. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, wama nahnu bimustayqinin inna dhunnu illa dhanna wama nahnu bimustayqinin. Wa makufar hao, walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wako mbele ya Allah. Walau tara, watakapo wale waovu na makufar wamesimamishwa mbele ya Mola wao, wanaona mambo kwa uhalisia, watasema absarna, sasa tumeona. Sasa tulipokuwa duniani kwa tuoni, wasami'na, na sasa tumesikia ya Allah. Walipokuwa duniani summun bukum umyun fahum la farji'na, ya Allah turudishe tufanye matendo mema. Kalla, hawawezi rudi. Taalamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, Allah anawaeleza sasa habari zao, latarawunna aljahim, hakika hawa makufar na hawa mujrimun wataona jahannam, ule moto wataonyeshwa jahannam. Na ule kufar kule kuonyeshwa moto tu ni adhabu tosha, hajaingizwa kule kuonyeshwa tu, wewe unakwenda pale, hiyo ni adhabu tosha. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ameelezea kuwa huno moto huno wataonyeshwa hawa makufar, waliyadhu billah. Wa fi qawli ta'ala wa aradna jahannama yawmaidin lilkafirina ardha, siku hiyo jahannam itaonyeshwa kwa mujrimin. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema waburrizatil jahimu lilghawin, wale wapotofu, wale watu waovu wataonyeshwa jahannam. Katika nyingine Allah akasema waburrizatil jahimu liman yara, ndio hayo wataonyeshwa. Wajia yaumaidhin bijahannama yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, waliyadhu billah. Kwa hivyo wataonyeshwa jahannam, wataonyeshwa mashukio yao. Na subhanallah, huo moto ndugu zangu Waislamu ni mkali mno. Huo moto kutoka mbali unanguruma na unawaita wale mujrimin, waliyadhu billah. Ahbabi fillah, tutakomea hapa insha Allah kwa leo, na kesho biidhnillah tutaendelea katika aya ya mbele. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum.